Hiyo amani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania mnaoniona hapa na mnaonisikiliza, ni kitu cha kusemwa sana na kitu cha kuzungumzwa sana. Nasaha zangu pia kwa mashekhe, muendelee kuhubiri amani, muendelee kuieleza amani, na ikiwezekana tutengeneze somo hasa ambalo ni somo mustakili linahusiana na masala ya amani. Na niwashukuru vijana wangu Sheikh Muhammad Idi na Takishi wameandika kitabu kinachohusiana na amani, ili watu wajue misingi ambayo inaweza kuthibitisha na kuifanya amani iwe ni madhubuti katika nchi yetu. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya amani ambayo iliyopo mpaka sasa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa katika watu wa amani. Na katika jumla ya mambo ya hizo sababu za amani zimeandikwa ndani ya hivyo vitabu, watakaye kwa urefu na avirejee, wala haviuzwi ghali, kama 1000 au 2 labda. Warejee katika vitabu hivyo, wataona ni vitabu vizuri, na mimi mwenyewe nimevipitia, ni vitabu ambavyo vinafaa. Katika jumla ya misingi ya amani ni kuvumiliana. Lazima tuvumiliane, si kila ambalo limekuudhi limekukwaza basi wewe tayari ulifanyie kazi. Lazima tuvumiliane. Kuna mambo lazima ushuke ili uweze kuleta amani ya mahala, na ndio Uislamu umetuambia mambo kama hayo, na mashekhe wanazungumza, na ndio wasia wangu pia kwa mashekhe waliopo na wanaosikiliza, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kupendana, lakini vile vile tutengeneze mambo ambayo yataweza kuwa ni mafunzo kwa Waislamu wafahamu dini yao. Kuna na mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba haya ni kwa sababu ya kutokuelewa tu, ndio maana watu wanafanya mambo kama haya. Kuna namna hiyo, na ilmu ndogo udhia, na wewe usilolijua unatakiwa kuuliza. Ndio Uislamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sisi hatuendi hivi hivi katika mambo yetu, tunakwenda kwa msingi. Kila jambo ambalo kwamba hulielewi, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwa Mtume, na hauwezi kuyapata ya Mungu na Mtume mpaka uone wanawazuoni waweze kukufundisha au kukuelekeza. Kwa hiyo wasia wangu katika usiku huu wa leo, usiku mtukufu wa mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyesifiwa kwa tabia nzuri. Moja ya tabia zake alikuwa ni mtu aliyekuwa ameifundisha amani, ameieneza amani ulimwengu kote, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa amani. Hata mara moja aliudhiwa na mtu mmoja aliyekuja, alikuwa si Muislamu, akampiga konde Mtume mgongoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupanic. Maswahaba waliona ni vibaya akavunjwa heshima Mtume, wakataka kumvaa mtu yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, msifanye haraka, hamjajua kwamba kwa nini kanipiga, lazima kuna jambo huyo, labda mimi kuna jambo baya nimemfanyia huyo, au nimemuudhi huyo mtu. Ndio akamuuliza Mtume, bwana wewe ni kitu gani kilichokupelekea mpaka ukafanya jambo hili? Kumbe alikuwa na pointi ndogo tu. Akasema, mimi nimesoma katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili, vitabu vilivyotangulia kabla yako wewe, nikapata habari kwamba atakuja mtume mvumilivu, mwaminifu, mkweli, anayeweza kustahamili maudhi. Nikaona nijaribu kufanya mambo kama hayo, niangalie, je, mtume wenyewe ndio wewe? Lakini hukuchukua hatua yoyote. Hii inaonyesha kabisa kwamba huyu wewe ndio mtume almubashshar, uliobashiriwa fil kutubi almutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia. Pale pale akapiga shahada akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akaingia katika Uislamu kwa sababu ya kustahamili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mashekhe tuwe wastahamilivu, Waislamu tuwe wastahamilivu, Watanzania tuwe wastahamilivu. Usichokozwe ukachokozeka, usifundishwe Tabia mbaya ukafundishika, usielekezwe maelekezo mabaya ukaelekezeka. Hata hizi ilmu hizi sio zote nzuri, kuna ilmu nzuri na kuna ilmu isiyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ampe ilmu yenye manufaa. Katika hadithi yake ndefu aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akasema, warzuqni ilman nafi'a, niruzuku Mwenyezi Mungu ilmu yenye kunufaisha, yenye manufaa, niruzuku ilmu yenye manufaa. Na hata katika wale watu ambao watakaokuwa wanapata thawabu zisizotindika baada ya sadaqatin jaria, akasema Mtume, au ilmin au ilmun, nategemea unataka kusemfanyaje hapo, au ilmin yuntafa'u bih au ilmu manfaa. Hakusema tu au ilmin au elimu yoyote, maana ikija nakra inakusudia yoyote, lakini Mtume akatia sifa mbele, au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu yenye manufaa. Sio kila elimu, kwa maana hiyo sio kila anaweza, kila aliyekuwa amesoma anaweza akasema, na sio kila linalosema linafaa kusikilizwa. Lazima iwe ni mambo maalumu ambayo kwamba yanakubalika, yenye manufaa na umma. Kwa hiyo Waislamu tuvumiliane, tupendane, tujenge mshikamano, tuwe pamoja. Huu ndio ujumbe wetu wa leo, na tuijenge amani. Sifa za Mtume ni nyingi, za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyosifiwa kwa tabia njema. Kwa ile aya 4 niliyoisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la'ala khuluqin azim. Naona ni vizuri lau kama nitazungumza zile beti alizozungumza Al-Habib Said Hussein Badawi katika kasida yake inayosema, ala ma ra'ayna mithla tiflin yatimi fata min quraishin munsifin wa rahimi faman habbahu bisidqi nala shafa'atan faqad khassahu Allahu bi khuluqin azim. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ehe, hatujapata kuona mfano wa kijana wa Kikureishi mwenye kuchunga haki, mwingi wa huruma, ambaye kwamba anayempenda Mtume Muhammad atapata uombozi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye mapenzi na Mtume Muhammad, twende tukapate uombozi wake Mtume wetu Muhammad. Na Mtume Muhammad ndio ambaye Mungu kamhusisha na tabia njema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatakiwa Waislamu, wanatakiwa watu wawe na tabia njema, na katika jumla ya tabia njema ni kuwa wasikivu, kuwa watiifu, kuwa wastahamilivu, kuwa waaminifu, kuwa wakweli na kumwogopa Mwenyezi Mungu katika maneno. Usizungumze tu maneno na maneno yale yakawa hayana ukweli, alafu wewe ukaona ni ndio ibada yenyewe, kwa sababu hata wingi wa kusema peke yake ni dhambi vile vile, au kueleza eleza tu kila jambo. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli masari, yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi kuelezea kila alilosikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inatosha kuwa ni dhambi kila ulilosikia wewe unataka kusema, kila ulilosikia utazungumza kila kitu shekhe. Kwa hiyo tujipambe na tabia nzuri alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa wakati huu tuliokuwa nao tuzingatie masala ya amani. Tulikuwa tunaendelea kuilinda amani na sasa tuendelee kuilinda amani, na hata baada ya siku zijazo mbeleni tuendelee kuilinda amani na kuitangaza majumbani kwetu, tuitangaze katika familia zetu, tuitangaze katika vijiji vyetu, tuitangaze katika miji yetu, tuitangaze katika makongamano yetu, tuitangaze misikitini na katika hafalati zetu. Wakina baba na wakina mama tuizungumze amani. Amani ni kitu kikubwa sana. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie katika watu wenye kuichunga amani. Sioni vizuri kumaliza jambo hili bila kufanywa dua maalum inayohusiana na swala la amani na usalama na utuvu katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atupitishe katika kipindi hiki kizito kwa amani na aondoshe kila makero na kila hofu tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atuondoshe. Alafu nitaona raha sana kama ndugu yangu Sheikh Ismail Muhammad atakuja hapa kwa ajili ya kuomba dua. Aje aombe dua hiyo.
Lakini tuitangulize kwa sura tatu zile, Wal Asr, Lilafi Quraish na Surati Al-Falaq. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Shekhe, nimekuita ufanye kazi ya dua.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله الصادق الأمين. اللهم إننا نستودعك ونستحفظك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء وأموالنا وكل شيء أعطيتنا.
Amin. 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 Amin.
اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك وحرزك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي حسد وذي سحر ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير.
Amin. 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 Marid. Amin. Anid. Amin. Naam. Amin. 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 Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة.
Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء.
Al-afiyati wassalama. Amin. Wal-istiqama. Amin. Nadama. Amin. Dua ya Rabbal alamin.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا ولإخواننا في الدين ولأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة، في عافية وسلامة، في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Wabatina. Amin. Amin. Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillah. Kwa hiyo amani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania mnaoniona hapa na mnaonisikiliza, ni kitu cha kusemwa sana na kitu cha kuzungumzwa sana. Nasaha zangu pia kwa mashekhe, muendelee kuhubiri amani, muendelee kuieleza amani, na ikiwezekana tutengeneze somo haswa ambalo ni somo mustakili linahusiana na masala ya amani. Na niwashukuru vijana wangu Sheikh Muhammad Idi na Takishki wameandika kitabu kinachohusiana na amani, ili watu wajue misingi ambayo inaweza kuthibitisha na kuifanya amani iwe ni madhubuti katika nchi yetu. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya amani ambayo iliyopo mpaka sasa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa katika watu wa amani. Na katika jumla ya mambo ya hizo sababu za amani zimeandikwa ndani ya hivyo vitabu, watakaye kwa urefu na avirejee, wala haviuzi ghali, kama 1000 au 2 labda. Warejee katika vitabu hivyo, wataona ni vitabu vizuri, na mimi mwenyewe nimevipitia, ni vitabu ambavyo vinafaa. Katika jumla ya misingi ya amani ni kuvumiliana. Lazima tuvumiliane. Si kila ambalo limekuudhi, limekukwaza, basi wewe tayari ulifanyie kazi. Lazima tuvumiliane. Kuna mambo lazima ushuke ili uweze kuleta amani ya mahala. Na ndio Uislamu umetuambia mambo kama hayo, na mashekhe wanazungumza, na ndio wasia wangu pia kwa mashekhe waliopo na wanaosikiliza, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kupendana, lakini vile vile tutengeneze mambo ambayo yataweza kuwa ni mafunzo kwa Waislamu wafahamu dini yao. Kuna na mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba haya ni kwa sababu ya kutokuelewa tu, ndio maana watu wanafanya mambo kama haya. Kuna namna hiyo, na ilmu ndogo udhia.
Na wewe usilolijua unatakiwa kuuliza, ndio Uislamu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sisi hatuendi hivi hivi katika mambo yetu, tunakwenda kwa msingi. Kila jambo ambalo kwamba hulielewi, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwa Mtume, na hauwezi kuyapata ya Mungu na Mtume mpaka uone wanawazuoni waweze kukufundisha au kukuelekeza. Kwa hiyo wasia wangu katika usiku huu wa leo, usiku mtukufu wa mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyesifiwa kwa tabia nzuri. Moja ya tabia zake alikuwa ni mtu aliyekuwa ameifundisha amani, ameieneza amani ulimwengu kote, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa amani. Hata mara moja aliudhiwa na mtu mmoja aliyekuja, alikuwa si Muislamu, akampiga konde Mtume mgongoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupanic. Maswahaba waliona ni vibaya, akavunjwa heshima Mtume, wakataka kumvaa mtu yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, msifanye haraka, hamjajua kwamba kwa nini kanipiga, lazima kuna jambo huyo, labda mimi kuna jambo baya nimemfanyia huyo, au nimemuudhi huyo mtu. Ndio akamuuliza Mtume, bwana wewe ni kitu gani kilichokupelekea mpaka ukafanya jambo hili? Kumbe alikuwa na pointi ndogo tu. Akasema, mimi nimesoma katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili, vitabu vilivyotangulia kabla yako wewe, nikapata habari kwamba atakuja mtume mvumilivu, mwaminifu, mkweli, anayeweza kumstahamili maudhi. Nikaona nijaribu kufanya mambo kama hayo, niangalie, je, mtume wenyewe ndio wewe? Lakini hukuchukua hatua yoyote. Hii inaonyesha kabisa kwamba huyu wewe ndio mtume almubashshar, uliobashiriwa fil kutubi almutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia. Pale pale akapiga shahada akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akaingia katika Uislamu kwa sababu ya kustahamili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mashekhe tuwe wastahamilivu, Waislamu tuwe wastahamilivu, Watanzania tuwe wastahamilivu. Usichokozwe ukachokozeka, usifundishwe tabia mbaya ukafundishika, usielekezwe maelekezo mabaya ukaelekezeka. Hata hizi ilmu hizi sio zote nzuri, kuna ilmu nzuri na kuna ilmu isiyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ampe ilmu yenye manufaa. Katika hadithi yake ndefu aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akasema, warzuqni ilman nafi'a, niruzuku Mwenyezi Mungu ilmu yenye kunufaisha, yenye manufaa, niruzuku ilmu yenye manufaa. Na hata katika wale watu ambao watakaokuwa wanapata thawabu zisizotindika baada ya sadaqatin jaria, akasema Mtume, au ilmin au ilmun, nategemea unataka kusemfanyaje hapo, au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu yenye manufaa. Hakusema tu au ilmin au elimu yoyote, maana ikija nakra inakusudia yoyote, lakini Mtume akatia sifa mbele, au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu yenye manufaa. Sio kila elimu, kwa maana hiyo sio kila anaweza, kila aliyekuwa amesoma anaweza akasema, na sio kila linalosema linafaa kusikilizwa. Lazima iwe ni mambo maalumu ambayo kwamba yanakubalika, yenye manufaa na umma. Kwa hiyo Waislamu tuvumiliane, tupendane, tujenge mshikamano, tuwe pamoja. Huu ndio ujumbe wetu wa leo, na tuijenge amani. Sifa za Mtume ni nyingi, za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyosifiwa kwa tabia njema. Kwa ile aya 4 niliyoisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la'ala khuluqin azim. Naona ni vizuri lau kama nitazungumza zile beti alizozungumza Al-Habib Said Hussein Badawi katika kasida yake inayosema, ala ma ra'ayna mithla tiflin yatimi fata min quraishin munsifin wa rahimi faman habbahu bisidqi nala shafa'atan faqad khassahu Allahu bi khuluqin azim.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ehe, hatujapata kuona mfano wa kijana wa Kikureishi mwenye kuchunga haki, mwingi wa huruma, ambaye kwamba anayempenda Mtume Muhammad atapata uongozi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye mapenzi na Mtume Muhammad, twende tukapate uongozi wake Mtume wetu Muhammad. Na Mtume Muhammad ndio ambaye Mungu kamhusisha na tabia njema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatakiwa Waislamu, wanatakiwa watu wawe na tabia njema, na katika jumla ya tabia njema ni kuwa wasikivu, kuwa watiifu, kuwa wastahimilivu, kuwa waaminifu, kuwa wakweli na kumwogopa Mwenyezi Mungu katika maneno. Usizungumze tu maneno na maneno yale yakawa hayana ukweli, alafu wewe ukaona ni ndio ibada yenyewe, kwa sababu hata wingi wa kusema peke yake ni dhambi vile vile, au kueleza eleza tu kila jambo. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli masami, yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi kuelezea kila alilosikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inatosha kuwa ni dhambi kila ulilosikia wewe unataka kusema, kila ulilosikia utazungumza kila kitu, shekhe. Kwa hiyo tujipambe na tabia nzuri alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa wakati huu tuliokuwa nao tuzingatie masala ya amani. Tulikuwa tunaendelea kuilinda amani na sasa tuendelee kuilinda amani, na hata baada ya siku zijazo mbeleni tuendelee kuilinda amani na kuitangaza majumbani kwetu, tuitangaze katika familia zetu, tuitangaze katika vijiji vyetu, tuitangaze katika miji yetu, tuitangaze katika makongamano yetu, tuitangaze misikitini na katika hafalati zetu. Wakina baba na wakina mama tuizungumze amani. Amani ni kitu kikubwa sana. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie katika watu wenye kuichunga amani. Sioni vizuri kumaliza jambo hili bila kufanywa dua maalum inayohusiana na swala la amani na usalama na utuvu katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atupitishe katika kipindi hiki kizito kwa amani na aondoshe kila makero na kila hofu tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atuondoshe. Alafu nitaona raha sana kama ndugu yangu Sheikh Ismail Muhammad atakuja hapa kwa ajili ya kuomba dua. Aje aombe dua hiyo, lakini tuitangulize kwa sura tatu zile: Wal Asr, Lilafi Quraish na Surati Al-Falaq. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sheikh, nimekuita ufanye kazi ya dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin. Allahumma inna nastawdi'uka wa nastahfizuka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadhika wa hirzika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi aynin wa dhi hasadin wa dhi sihrin wa min sharri kulli dhi sharrin innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. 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 Marid. Amin. Anid. Amin. Naam. Amin. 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 Amin.
Allahumma jamilna bil afiyati was salama.
Amin.
Allahumma jamilna bil afiyati was salama. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'u du'a.
Al-afiyati wassalama. Amin. Wal-istiqama. Amin. Nadama. Amin. Dua ya Rabbal alamin.
Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashaikhina wa muallimina wa liikhwanina fi ad-din wa li ahbabina wa liman ahabbana fik wa liman ahsana ilayna wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة، في عافية وسلامة، في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Wabatina, amin. Amin. Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillah.